Na moja, mimi ukiniambia ligi ya Tanzania naweka kwenye phase gani? Kuna developed league, kuna developing league na amateur league. Mimi naiona hii hapa niko kwenye phase, hasa kwa bara la Afrika ipo kwenye phase ya developing league, ligi ambayo iko inaendelea.
Congo, Zambia, Nigeria wana ligi ya ushindani kuliko Tanzania. Congo wanatoa quality player kuliko Tanzania. Na mfano mzuri, ushahidi ni hichi ambacho kimetokea juzi hapa kwenye michuano ya CHAN. Sisi tulikuwa na wachezaji wakali tu. Kongo pia alikuwa na wachezaji wakali. Kwa nini vilabu vya Kongo visitoke kuja kusajiliwa au mchezaji wote wa Tanzania? Kuna mchezaji wote wa Tanzania alipata platform kutoka hapa kwenye kupitia michuano ya CHAN?
Hapana.
Ehe. Kuanzia mwaka hiyo zamani.
Asikutokana pia na hali yao.
Sawa.
Ila zamani ukienda Kongo maana yake wewe ni mkali.
Sawa, si ndio?
For now, ukienda Kongo,
Sawa. Sasa tafadhali nilitoa
Ukienda Kongo, ukienda Kongo sasa hivi, ukienda Kongo maana yake wewe ni mkubwa.
mimi niko naongea usingaliza.
Ehe. Ametoka hapa Horso Mwaku. Sawa, mfungaji bora wa michuano ya CHAN ya kutoka timu ya taifa ya Kongo chini ya kocha Oliver Ngoma. Ametoka hapa Jefte Kitambala. Sawa, mfungaji bora wa AS Maniema chini ya Papy Kimoto msimu uliopita. Ametoka Janja Kizingita, mfungaji bora ligi ya vijana ya Kongo, yuko Azam sasa hivi ana goli 4 kama sio goli 5. Pale pale Azam. Si Tanzania tulimtoa mchezaji gani? Tuje kwenye ligi sasa. Kongo wana ligi bora ndani ya ligi kuliko sisi, mbali na matatizo ambayo yanapitia sasa hivi. Kwa nini? Nakuthibitishia mwaka 1900 na ngapi wakina nani? Matola wanamtoa Zamalek. Sawa, kipindi hicho wanamtoa
2003 hii.
huko mpaka sasa hivi still ni Yanga, Yanga Simba, Yanga Simba kimataifa, Yanga Simba, Yanga Simba. Achievement kubwa tulio achieve sisi ni michuano finali ya Confederation, lakini Kongo wa Mazembe AC Vita mabingwa leo. Tunaenda kwenye website ya CAF pale au Transfer Market, tuna search AC Vita, tutaambiwa ni mabingwa wa kombe la shirikisho chini ya Ibenge. So wachezaji wao tulitoka hapa tukaenda tukawasajili tena. Sometimes tunasajili outdated player, expired player, wachezaji washawakamua vya kutosha, tunawasajili huku. Sasa amekuja hapa Bangala Litombo, amekuja Juma Shaban Mayele, Elie Mpanzu huyo hapa anajitafuta. Sawa, ameenda kufanya trial Belgium, ameshindikana. Mchezaji pekee ambao ametoka Tanzania mpaka sasa hivi anaimbwa ni Samatta pamoja na kina Thomas Ulimwengu. Sawa, sasa hivi tunaenda tunasema Kongo kweli wamedrop pakubwa, lakini mpaka sasa hivi still wana produce product bora Afrika Mashariki na Kati. Kwa nini nakwambia hivyo? Tukija kwenye issue ya vilabu, sisi kuanzia hiyo miaka ni Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga. Nafasi ya nne hapo ameingia mtu ametoka, ameingia ametoka, Azam na ingia atoke, hata huyo Azam pia anashindwa kuweza kupenetrate kwenda. Ndo msimu huu baada ya kujaribu miaka na miaka kuanzia awe bingwa ameingia hatua makundi. Twende Kongo. Mazembe ni bingwa wa CAF Champions League. Tena kapiga wakubwa huko huko Uarabuni, ambao sisi ni kikwazo sisi kuweza kutoboa. AS Vita kapiga wakubwa, bingwa kombe la shirikisho, ambao sisi tumeishia finali hatujabeba. Msimu huu angalia hiyo reviews jinsi ilivyo, mzunguko jinsi ulivyo. Msimu huu na sio msimu kwanza, msimu juzi. Kwenye nafasi ambayo Kongo iko sasa hivi au nafasi za juu ambazo haziko Kongo, kuna vilabu takriban 8 vimechangia zile pointi pale. Sawa, kwenye ule msimamo. Leo niko hapa nazungumza, ni juzi tu nimeuliza swali rahisi kwamba Fountain Gate ana mchango gani kwenye alama 5, kwenye nafasi ya 5 ambao Tanzania tupo kwenye zile coefficient point. Na Mungu ana mchango kwa sababu alifanikiwa kuqualify hatua makundi. Biashara United ana mchango, Azam ana mchango, ana mchango kwa sababu alikuwepo yuko hapo.
Mtibwa.
Sawa bana. Leo tuna Maniema, tuna Saint Eloi Lupopo, tuna DC Motema Pembe, FC Sanga Balende, one of the best club wahenga wanaikumbuka, ana mchango leo. Sanga Balende ana struggle kushuka, si ndio?
Oto.
Tuna huu ni Brazzaville, Congo Brazzaville.
Oto sina. Okay.
Wana DC Motema Pembe, Saint Eloi Lupopo, Maniema, AC Vita, Sanga Balende, TP Mazembe, vilabu sita vote kwa misimu hivi karibu ndani ya misimu minne, vilabu sita ambao vimefanikiwa kuqualify kwenda mpaka hatua makundi. Sisi tumeweka remarkable season ya CAF Champions League msimu huu, baada ya kupeleka timu 4 tumepiga kelele ambazo zote zimeishia hatua ya makundi. Wenzetu wametoboa mpaka robo finali, timu zao tena utakuta ni msimu wa kwanza wametoboa mpaka hatua robo finali. Tutoke hapo twende Zambia. Zambia leo wana ligi competitive ya ndani kuliko sisi.
Kweli?
Wana ligi ya ushindani bora kuliko sisi.
Na kwa nini wachezaji wao wakija Tanzania wanafeli?
Ni mazingira ni kama sisi wachezaji wetu wakienda kule wanafeli. Tuna wachezaji kibao. Eluta Mpepo alifeli, sasa hivi yuko hapo. Habibu Kiombo amerudi kule. Ni hilo swala la mchezaji kufeli, hiyo ni issue ya kawaida kwa wachezaji wanacheza ligi ya ndani.
Kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani.
Lakini ukiangalia Zambia
Lakini ligi ya kuimbwa na tukikutana kimataifa tunawabonda.
Zambia leo tunazungumza, mfungaji wa Zambia wako duru la pili kama sisi. Ligi yao ni structure kama kwetu sisi. Wana timu 16 kama sio 10, 14. Mfungaji wa ligi ya Zambia anaitwa Shama Moses, ni raia wa Kenya. Ana goli 20 mpaka sasa hivi kama sio 21.
Watu wasijichanganye kumleta huyo.
Sawa, ni Shama Moses ana goli, ni mraia wa Kenya. Amevunja rekodi ya Jesse Were ambaye alifunga goli 18, miongoni mwa Wakenya walioscore goli nyingi. Sawa, tukiangalia kwenye huo mzunguko, si mteteni vilabu vikubwa kudondoka, hapana, ni anguko kubwa. Lakini ukienda kwenye ligi ya Zambia sasa hivi, Nkana Red Devils unamkumbuka? Power Dynamos unamkumbuka? Red Arrows unamkumbuka? Power Dynamos nadhani ndo wamebakia kwenye zile timu pale juu, ambapo Power Dynamos ni mara yao ya kwanza ku qualify kwenye michuano ya kimataifa hatua ya makundi. Wanamiliki Moses Shuma mpaka ambaye ana goli 20. Ukiangalia kwenye huo mzunguko, Nkana Red Devils anakamiwa vibaya kwenye ile ligi, hata performance ambayo alikuwa anaitoa kwenye michuano ya kimataifa misimu iliyopita haionekani.
Lakini hiyo ligi ambayo unaisema kwamba ni bora kuliko ligi ya Tanzania, tunazungumza vilabu viwili au
Red Arrows wote
Ya,
kimoja.
hapana, tunazungumza vilabu vingi, vilabu vingi.
Lakini ukija tu Tanzania unaizungumza Simba, unaizungumza Young Africans, unaizungumza Azam, unazungumza Singida ambao wamekuwa wakiapia mara kwa mara.
Ya. Mimi nataka nizungumze, nazungumza mimi sasa hivi nimepata chance ya. Umesikia?
Haya.
Hizi zote zobaki zungumza.
Kwanza mwanzoni
Haya.
Hizi 15 zobaki zungumza.
Twende.
sizungumzi zote, mimi nazungumza muda mchache tu, umesikia?
Twende. Ehe. Eh.
Kwanza ameanzia historical, yani alikuwa anazungumzia Mazembe sijui kufanya hivyo, na mimi namuelewa. Ndio maana nikazungumza, nielewe kauli yangu. Nimesema Tanzania is a developing league. Maana yake
Hata wao pia ni developing league.
nimesema hivi, mimi niko nazungumza sasa hivi, yanazungumza kama ambavyo ulivyozungumza wewe.
Eh. Eh. Twende, twende taratibu tutafika.
I'm talking mzee.
Eh.
Umesikia?
Ndio maana nakwambia hata wao pia ni developing league.
Kwani okay, utakuwa unaenda unaziunganisha hivyo.
Yeah, umesikia? Yeah, of course.
Utakuwa unaziunga
Nasema Tanzania ni developing league kwa sababu ligi ambayo inaendelea, kwa sababu kwa nini nasema hivyo?
ligi ambayo inaendelea. Eh.
Tulikuwa hatuko sehemu ambayo tupo sasa hivi. Zamani tulikuwa tunaishia preliminary round, hatua za awali, na michuano ya kimataifa ambayo tulikuwa tunafanya vizuri, of course ilikuwa labda haiko chini ya CAF kabisa direct, lakini mtu akiwa akibeba Kagame Cup na anaonekana ameachieve, lakini kwenye michuano ya kimataifa ilikuwa ni vision ambayo bado tulikuwa hatujaifikia, maono hayo yalikuwa yapo. Nasema developing kwa sababu hata Mazembe hao tayari walikuwa washaendelea. Mazembe hao wameshai kutoa mtu ambaye amecheza klabu bingwa duniani ambaye ni TP Mazembe, akacheza na AC Milan kama sikosei finali na akafungwa mabao 2-1. Kwa hiyo unaona ya Inter ya.
Inter, nafikiri ilikuwa Inter nadhani.
Unaona ni taifa ambalo lenyewe lilishafika sehemu, lakini sasa hivi ukweli ulio wazi ni kwamba wana decline, wanashuka. Timu ligi ya Congo DR na kuproduce wachezaji wazuri, tofautisha kuproduce wachezaji wazuri na kuwa na ligi bora.
Yeah.
DRC hizo jeans nasema vinasaba hivyo vya vipaji wanavyo toka zamani. Yaani kati ya visiwa, mimi nakita kama kisima, nakita kama kisima, kati ya kisima ambacho hakitaacha kutoa chanzo, hakitaacha kutoa maji mazuri ni DRC.
Nchi ambazo zina
Yaani DRC
kuliko Tanzania sisi hatuwezi kuproduce hawa, hatuna hawa watu.
level ya talents,
Ishaisha.
yaani mimi nasema DRC now,
Ndio na mimi nakuulizia hapo.
Hatuna uwezo wa kuproduce wachezaji wakali bana.
Sisi kwa Tanzania vipaji vikali vimekwisha.
mi DRC nasema mimi narudi kwenye hoja yangu, wanatofautisha kununuliwa kutoa wachezaji wazuri na kuwa na ligi bora. Kwa DRC wao wana mpaka sasa hivi bado wanatoa wachezaji walio bora, lakini ligi yao bado imeshuka.
Imeshuka.
Na sasa hivi
Kwa sasa hivi Tanzania na DRC nani mwenye ligi bora?
Tanzania na DRC, Tanzania of course.
Okay.
Ya Tanzania ndo ana ligi bora. Alafu issue ya kufunga magoli, sijui unafunga goli 21, sijui unafunga goli ngapi. Kuna washambuliaji wengi wamekuja na numbers hizo, lakini hapa hawajai kufikia hata nusu ya namba hizo. Elvis Rupia wa kwanza toka ligi ya Kenya na namba nzuri sana za top scorer, amefika kwenye ligi ya Tanzania, hizo namba ameshindwa kuziproduce. Sasa tulaumu nini?
Okay.
Tulaumu ligi yetu ni mbovu ndio imemfanya asipate hizo goals, au ligi imemwea ngumu, au
Sema nimependa nani yako kuhusiana na issue ya Kongo na Tanzania. Tanzania tuna ligi bora, Kongo na ligi yenye ushindani.